Anasema mkidumu katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, watakatifu walioko duniani, ndio mimi na wewe tuliookoka. Maana tumehimizwa kuwaombea watakatifu wote, maana yake kanisa la Mungu, watu waliookoka. Tunaposema watu waliookoka, hata kama hawaji kwenye fellowship hii, popote walipo, hata kama wapo kwenye madhehebu yao huko, popote walipo, maadamu mtu aliyeokoka naye mkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunapaswa kuombea yeyote aliyeokoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema mnikumbuke na mimi, mniombee. Hebu hapa niende polepole, hata kama muda umeenda, lakini karibu namaliza. Mtu akisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, usicheze naye. Unaweza kunakosa mboni ya jicho la Mungu, kwa sababu kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyezaliwa mara ya pili, kuna mawekezo ambayo Mungu amewekeza ndani yake. Nimesikika, nimeelewa ninachokisema? Ana vipawa fulani ambavyo katika magawanyo ya Roho Mtakatifu anapogawanya vipawa, hakuna aliyeokoka ambaye anabaki mtupu.